Mji mzima ulikuwa na giza, lakini maeneo ya Gosheni hakukuwa na giza.
Yes.
My God. Mji mzima ulikuwa na giza, ulipatwa na giza, lakini mahali watu wa Mungu walipokaa hakukuwa na giza. Mahali watu wanamcha Mungu hakukuwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaondoka duniani, lakini tutakaa duniani tukiwa salama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niliwafundisha siku moja, nilikuja hapa nikawaambia hivi, kuna taifa la Mungu, na nikawaambia sisi ni mawakili, nikawaambia kwamba sisi ni embassy, ubalozi wa mbinguni, sio? Mnanielewa? Na kisheria unapokuwa na ubalozi, mfano hapa Tanzania, sehemu ya ubalozi wa Ufaransa, kisheria ile ardhi sio mali ya Tanzania, ni mali ya Ufaransa. Mnanielewa nini?
Amen.
Kisheria, yani Ufaransa ikaja ikijenga hapo ubalozi wake, lile eneo kisheria sio eneo la Tanzania, ile ardhi sio ardhi ya Tanzania, ni ardhi ya Ufaransa. Kisheria unapokuwa umekaa we mahali katika ulimwengu wa roho, upo kwenye nchi nyingine, upo kwenye ubalozi wa mbinguni, una taratibu zake, una sheria zake.
Sawa. Yes. Yes.
Ndiyo maana kuna mtu mmoja kipindi cha uchaguzi, mwanasiasa walisitaki kumtaja, akasema si walitaka kukamatwa, akakimbilia kwenye ubalozi fulani, si ndio? Alipokimbilia kwenye ubalozi fulani, wakashindwa kumfuata kwa sababu kisheria yule mtu anakuwa kwenye nchi nyingine.
Yes.
Kwa hiyo mabaya yanayotokea wakati wa mwisho yanawapata watu waliokaa katika dunia, lakini tulio katika ufalme wa Mungu, tulio katika ubalozi wa Mungu, mabaya hayatatupata.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
Amen.
Kuna mtu ninamsaidia hapa?
Amen.
Kuna mtu anaelewa hapa?